Tambua ni wakati gani unaweza ukajua kuwa Allah anakupenda. Wewe mwenye ujiingize kwenye mzani, ni wakati gani unaona alhamdulillah, hapa mi nahisi Allah ananipenda. Kwa kiwango hicho ukijua, manake utadumu hivyo ulivyo. Na ukiwa yale tuliyozungumza ukaona kwamba mi sijaingia kwenye sifa hizi, manake ikusaidie ufanye juhudi uingie kwenye sifa hizo, ujue kuwa Allah anakupenda. Ni wakati gani unaweza wewe mwenyewe ukatambua kuwa Allah anakupenda? Napenda nizungumze kibabubabu tu hivi ili ujumbe uende vizuri. Maana ukizungumza kishekhe sana ukanitolea macho, taratibu tu, kibabubabu tu hivi, maneno yatakaa vizuri, tutaelewana. Ni wakati gani unaweza ukafahamu kuwa Allah ananipenda? Nikiwa niko hivi, Allah ananipenda. Pale utakapoona umepata taufiki ya kumtumikia Allah, kwamba Allah hivi ndivyo anavyotaka na mimi nafanya hivyo. Ukipata taufiki hiyo kuwa Allah anapenda hivi na mimi niko kwenye kufanya hivi, basi ujue Allah anakupenda. Yaani ukaona yale mambo anayoyataka Allah yamekuwa mepesi kwako, yanafanyika. Allah anapenda hivi na mimi naweza kufanya, Allah anakupenda. Limekaa vizuri? Ukijiona kwamba hivi si ndivyo Allah anavyotaka, ndiyo, na mimi naweza kufanya na unafanya, basi ujue wepesi huo ulioupata Allah anakupenda. Firauni kwani alikuwa hajui kama Musa ni mtume? Hakujua? Na maelezo aliyoyatoa Nabii Musa si ilikuwa akimfuata yeye ataongoka? Mbona lilikuwa gumu sana kwake hilo? Alikuwa Allah hajampenda. Na huko mbele tutazungumza sasa, kwa nini Allah asimpende na yeye wakati ni kiumbe wake? Si amemuumba mwenyewe? Mbona wengine hawapende alafu yeye asimpende? Majibu pia yatapatikana. Tuko pamoja? Kwa hiyo utakapojiona Allah hivi ndivyo anavyotaka na mimi ninaweza kufanya, alhamdulillah, Allah ananipenda. Jingine, ukiona Allah amekupa taufiki, amekusaidia, kheri unazifanya mpaka ukawa unatoa huduma kwa waja wake, mpaka watu wanakimbilia kwako kupata huduma hizo ili uwasaidie. Umepata taufiki hiyo, Allah amekusaidia, unafanya kheri, unatoa huduma kwa jamii, mpaka jamii inakukimbilia kwenye mambo fulani fulani, basi jua kuwa Allah anakupenda. Kuna watu wana uwezo mkubwa, lakini watu wala hawakimbilii wao kwenda kutaka huduma yoyote kwao. Kwa nini? Allah hajawapenda hao. Wapo tu binafsi tu, yeye na mambo yake, atajisifia mambo yake, anaendesha mambo yake, basi sifa nyingi tu, yeye mwenyewe na mambo yake tu. Kwa nini neema hizi alizonazo nyingi, lakini anajizungumzia kivyake vyake tu, anajiona kivyake? Mbona viumbe wa Mwenyezi Mungu hawamkimbilii kuwa wana shida fulani awasaidie? Allah hajawapenda. Sasa ukihisi kwamba una huduma fulani, pengine mpaka unajiuliza, mbona mi sina uwezo mkubwa, lakini mbona watu wanakuja kwangu kwenye mambo haya? Ujue Allah amekupenda. Imekaa vizuri? Imekaa vizuri eh? Allah anawafanya waja wake wanakimbilia kwako kwa jambo fulani. Allah anafanya waja wake wanakimbilia kwako japo kwa ushauri fulani. Yani kuna vitu vya namna hiyo.
Na sio lazima waja wote, wapo tu watu lazima waje. Allah amekupenda. Kingine, utakapoona unatumwa tumwa sana kutumikia mambo ya dini yake Allah, mpaka umekuwa mtumwa kwenye mambo hayo, unatumwa tumwa tu hivi, hey bwana fanya hivi. Watu ndugu zangu haachwi kabisa mpaka mwenyewe anachoka. Wewe bwana wewe, mwingine wewe bwana wewe, wewe bwana, bwana anapelekeshwa huko, anapelekeshwa mpaka kuna watu wengine labda wanaona ni wapumbavu. Huyu jamaa mbona tumwa tumwa tu kwa mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutumikia dini ya Mungu kwenye hili, kwenye lile, kwenye lile, kwenye lile, anatumika. Ngoja mfano mdogo. Unapokuwa wewe umelala na ukahisi unahitaji kuvuta shuka, halafu ukaona kuna mja wa Mungu anakuita hayya ala sala, as-salatu khairun minan naum. Si amewahi kuamka kabla yako wewe? Ndivyo sivyo? Kitu gani kimemsukuma huyo ameamka, wengine wamelala, mpaka anawaambia as-salatu khairun minan naum? Allah amempenda. Tuko vizuri? Usije ukafikiria labda ninapopiga hii mifano mpaka ya kitajiri tajiri. Kuna mambo ya kawaida sana. Ukijiona unatumika tumika, unatumwa tumwa kwenye mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jua kuwa Allah amekupenda. Tuko vizuri? Kwa maana hiyo, kwa msemo huu wa vipengele hivi vitatu nilivyovizungumza, nataka nifanye jumuisho kwenye hivi vitatu. Ukitaka kujiuliza, hivi nafasi yangu kwa Mungu iko wapi? Jitizame, amekuweka wapi? Sijui limeeleweka swali hili. Hivi mimi kwa Mungu nina nafasi gani? Jitizame mwenyewe, wapi amekuweka. Kuna mtu asubuhi akiamka anawatafuta watu tu awakopeshe kwa riba, si ndio hivyo? Ndio sehemu yake aliyoko hiyo. Wewe unaionaje sehemu hiyo? Wewe watu wana shida kweli kweli, alafu wewe unawatafuta ili wakopeshe kwa riba, alafu washindwe kulipa, uwanyang'anye vitu vyao. Hiyo nafasi nzuri? Naeleweka? Ukitaka kujua nafasi yangu mimi kwa Mungu ni ipi, jitizame amekuweka wapi. Na kupigia mfano mwingine, na tusiende kwa mifano mikubwa mikubwa, imo katika jamii. Huu mwezi wa Shaabani hapa tulipokaa sisi tuna kwa Ramadhani ili wawe wacha Mungu. Ndani ya disco la mwisho, tangazo mazuri ya kuwavuta watu, si ndio hivyo? Atatangaza na spika ya kuwatangazia watu, ataandaa na ukumbi. Kwa hiyo hilo unalionaje nalo? Kwa hiyo ukitaka kujua nafasi yangu mimi kwa Mungu ni ipi, jitizame Mungu mwenyewe amekuweka wapi. Limeeleweka? Tunakwenda pamoja? Yaani Allah anakuweka sehemu, na ile sehemu anayokuweka mwenyewe utajijaji. Mbona nimewekwa hapa? Nikae hapa au niondoke? Pazuri, shauri yako. Hapa hapafai. Mbona Mungu umeniweka hapa, wenzangu umeweka pale? Utapata majibu kwa nini wale ameweka pale, wewe amekuweka hapa. Sio ukasema kapendelewa yule. Kwa nini yule amewekwa pale anatumikia mambo ya Allah, mimi nimewekwa hapa situmikii? Umenivutavuta huko nyuma jamani. Bismillahirrahmanirrahim. Msinivute.
Kwa hiyo tunarudia kipengele hiki, tunasema ukitaka kujua nafasi yako wewe kwa Allah ni ipi, jitizame mwenyewe, Allah amekuweka wapi? Sawa sawa, eh? Wapi amekuweka? Mi nimewekwa na waita watu kwenda kucheza mziki. Kuna mtu mwingine Mungu amemweka anaita watu wakaswali, sikote kuita huko. Haya, angalia, huyu amewekwa sehemu na huyu amewekwa sehemu. Kwa nini huyu aliwekwa hapa na wewe umewekwa hapa? Kama nafasi yako unaipenda hiyo, uendelee kuita watu wakacheze mziki, shauri yako, umechagua. Usije ukamsingizia Allah, lakini Mungu mwenyewe si ndiye aliyeniumba bwana.